Sumu watoto uliwakulia wapi wewe Ana? Penina akamsumbua Ana, Penina akamkosesha Ana amani. Ana akakaa akiumizwa kwa moyo wake, kajifikiri sitamgombeza Penina, kajifikiri sitajibishana na Penina, kwa maana anayoyaongea ni ukweli. Kusema kweli mimi sina mtoto, kusema kweli yeye ana watoto.
Watoto. Haya, a very good morning to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mkuu na ni mwaminifu. It is a Mother's Sunday or a Mother's International World Day. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kibali hiki. He has been good, he has been faithful in our life. Ndio maana asubuhi ya leo tunasimama hapa tukisema ya kwamba Mungu wetu na sisi atatukumbuka, atatutia nguvu na kutusimamisha katika mwamba ulio imara. A very good morning to you. Bwana Yesu asifiwe popote pale unaponitazama kutoka. Ninaitwa Edwin Wachala. Mwenyezi Mungu amekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yangu, na ndiposa asubuhi ya leo nimekuja kuimba pamoja na Solomon Mkubwa ya kwamba Mungu wa Hana atatukumbuka siku ya leo tunapoadhimisha siku ya akina mama katika ulimwengu mzima, na wacha Mungu akashuke na kutenda mema. A very good morning to you. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Solomon Mkubwa anasema Penina, funga kinywa, kwa maana Mungu ametenda ushuhuda kwa Hana, na sasa Hana ana mtoto, tena mtoto wa historia. Karibu sana my brothers, wale ambao mmeingia, nimeona mmeingia pale. Sasa nataka tukaweza kuniambia uko tuned kutoka wapi na uko tayari kuweza kuadhimisha siku hii ya kina mama kwa njia gani? Vile vile ukaweza kunieleza unamtakia mama yupi, mama yako yupi, siku njema ya kina mama katika ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana. Wacha Mungu akakutie nguvu, akakusaidie huyo mama yako ambaye amekuwa akichekelewa na kina Penina katika ulimwengu huu. Mungu akamtende mema, akamweze kumtendea jambo la historia na akapate kusimama. Twende kazi.
Mtoto wa ahadi akaitwa Samueli, nabii wa Israeli. Mbona wa kwako Penina tuwajui kwa Biblia? Ana kabarikiwa na Samueli, Penina funga kinywa, Ana amezaa mtoto. Penina funga kinywa, utamshutumu kwa lipi tena?
Unikumbuke Bwana, jina lako litukuzwe.
Oh, Bwana, unikumbuke Bwana, unikumbuke,
Unikumbuke Bwana, maadui washangae.
unikumbuke Bwana,
Unikumbuke Bwana, ili nikushuhudie.
haleluya.
Ushuhuda, ushuhuda, unipe ushuhuda, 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 unipe ushuhuda.
Ushuhuda, ushuhuda Bwana, ushuhuda, ushuhuda Bwana.
Haya, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo, mfalme amani. Tunapoanza show hii yetu, tunajikabidhi mikononi mwako tukiombea kwamba neema yako ikatutoshe na nguvu zako zikatutamalaki. Asante kwa sababu ya ndugu zangu wote ambao wameingia ndani, ni kwa ajili ya kuweza kuhudumu ama kushiriki pamoja nasi. Baba, tunaomba neema yako na kibali chako apate kuandamana nao, mfalme wa amani, ukawashike mkono, kusimame nao katika njia zao Baba, wanapoadhimisha mfalme amani siku ya kina mama katika ulimwengu mzima. Baba, watie nguvu kina mama zao na wamama ambao wote wataingia hapa, mfalme amani, wanapambana ni kwa ajili ya kusimamisha familia zao. Yesu, simama nao ukawatie nguvu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Baba, kwa maana unaenda kutenda kuanzia sasa hadi tamati. Simama na sisi na tutasema ni asante mwishoni mwa kipindi. Mungu uhimidiwe na sifa, kwa maana hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai tunaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Mungu amepeana vipawa mbalimbali, wivu imewatesa.
Haya, kumbuka kwamba tuko ndani ya Facebook Live na tunawezidi kushiriki pamoja tukiwatakia kina mama siku njema katika siku hii ya kuadhimisha na kufurahia na kusherehekea hawa mama zetu ambao wametuzaa, wakatulea, wametuongoza katika maisha yetu kuanzia utotoni hadi popote ambapo tulipo sasa hivi. Mungu amekuwa mwaminifu, amekuwa mtakatifu, na leo tutashukuru Mwenyezi Mungu tukiambia akina mama zetu ya kwamba kongole kabisa akina mama zetu ni kwa ajili ya kutusimamisha. Asante na my brother Christopher Okoth Otieno, unasema following you bro, unasema I'm Chris from Naivasha Sanctuary. Hapo napatambua kabisa my brother Chris Christopher Okoth Otieno tuned in from Naivasha, mahali panaitwa Sanctuary. Na mimi nataka nikajue wewe wanisikiliza kutoka wapi. Of course najua itakuwa kubwa kabisa tukijua tunasikizana au tunatazamana tukiwa wapi, na nakwambia kwamba it is not going to be business as usual, kwa maana leo Mungu amenena ya kwamba anaenda kutenda kitu kikubwa katika maisha yetu, anaenda kutuponya, anaenda kutuguza na kutusimamisha katika mwamba ulio imara ambao hautavunjika. Haleluya! Basi nataka nikaone wale ambao mko tuned in, naomba ukanifahamishe pale uko tuned in from wapi, maeneo gani ya taifa la Kenya, na labda tu kama mama yako yuko hai au labda aliweza kukutangulia mbele za Mwenyezi Mungu, basi pia ukaweza kumtakia maisha mema na vile vile kumtakia pumziko njema. Najua kwamba si rahisi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya hawa kina mama ambao wamesimama upande wetu, ambao wametushika mkono, ambao wametuongoza. Uko salama? Thank you so much Christopher Okoth Otieno. Thank you so much for tuning in. Naona tu watu wako pale wengi sana, lakini hamzungumzi na mimi. Naomba ukazungumze na mimi. May I know uko tuned in kutoka wapi? Na najua itakuwa kubwa kabisa. Kumbuka leo nasoma historia ya Hana na Penina, na naenda kusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza jinsi Mungu aliyomkumbuka Hana akampatia ushuhuda ulio mkubwa, ushuhuda wa kihistoria. Na wewe tayari, wewe kaa tayari, Mungu anakupatia ushuhuda wa kihistoria. Uko tayari? Basi nakutafutia hapa kibao cha Guardian Angel tukaone jinsi ambavyo anazungumza nasi. Bro, we are going far. Thank you so much Christopher kwa hiyo.
Penda maskini na tajiri anapenda penda, maana mimi napenda niko mikononi mwake, kila kitu kiko beta. Wangu anapenda na tajiri anapenda penda, maana mimi napenda niko mikononi mwake, kila kitu kiko beta. Sina na nyota, kuna watu wakicheki unabarikiwa sana, wanateta anazidi kuleta mvua ya baraka na mabeta kunazidi kunyesha, hisia na nyota. Kuna watu wakicheki unabarikiwa sana, wanateta anazidi kuleta mvua ya baraka na mabeta inazidi kunyesha. Na msifu maajabu, maajabu. Hata wewe ukimkutia, najua atakutendea maajabu, maajabu. Kuna wenye dhambi, wengine takatifu, jua likiwaka linawawakia wote, wengine tangatanga, wengine waaminifu. Mvua ikinyesha inawanyeshea wote. Kuna wenye dhambi, wengine takatifu, jua likiwaka linawawakia wote, wengine tangatanga, wengine waaminifu. Mvua ikinyesha inawanyeshea wote. Sitatiwiana, penda penda, mwana mina eka iko mikononi mwake, kila kitu kiko beta. Wangu anapenda, maskini na tuiana, penda penda, mwana mina eka iko mikononi mwake, kila kitu kiko beta. Wangu anapenda penda, na sasa ndo maana mina deka deka deka. Mungu wangu anapenda deka penda deka, ananipenda na deka. Mungu wangu anapenda penda penda, na sasa ndo maana mina deka deka deka. Mungu wangu anapenda deka penda deka, ananipenda deka. Come through, ndo maana namsifu, maombi yanajibu. Kuna wenye dhambi, wengine takatifu, jua likiwaka linawawakia wote, wengine tangatanga, wengine waaminifu.
Mvua ikinyesha inawanyeshea wote, kuna wenye dhambi, wengine takatifu. Jua likiwaka linawakia wote, wengine tangatanga, wengine waaminifu. Mvua ikinyesha inawanyeshea wote. Wonderful. Guardian Angel anasema Mungu anapenda maskini, lakini Mungu hana ubaguzi, na huyu Mungu kweli mwaminifu na hana ubaguzi wowote. Akiamua kukutendea lazima atakutendea. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuwa mwema na mwaminifu na hajakuwa mbaguzi wa namna yoyote. Na Guardian Angel anasema nadeka.
Wangu anapenda maskini na tajiri anapenda penda mwana mina deka niko mikononi mwake, kila kitu kiko beta. Wangu anapenda maskini na tajiri anapenda penda mwana mina deka niko mikononi mwake, kila kitu kiko beta.
Beautiful kabisa kutoka kwa Guardian Angel asema Mungu wangu anapenda watu wote, maskini na tajiri anapenda, wengine ni waaminifu, wengine tangatanga, wengine wachawi, wengine watakatifu, lakini mvua na jua likiwaka inawakia wote, mvua ikinyesha yawanyeshea wote. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anangoja Bible question. Alright, nitakuwa nakuangushia Bible question katika muda utakuwa mrefu, na kumbuka kuna gift ya 100 airtime worth 100 shillings na ya itakuwa kubwa kabisa. Kwa hivyo kaa tuned, katika muda utakuwa mrefu nitakuwa naangusha hilo swali la Bible Challenge, Bible Challenge. Alafu unajua itakuwa kubwa sana, tena kubwa kubwa sana. Kwa hiyo simama ukamtukuze Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu na yeye ni mkuu na wala hana mfano wowote. Basi Mungu wetu ahimidiwe na jina lake likapewe sifa. Sema nami kwenye 0792340476. Sema nami kwenye 0792340476. Niambie unanitazama ukiwa wapi. Huyu ambaye amengoja Bible question, nimesema usiende mbali, nitakuwa na kuangushia Bible question katika muda usiokuwa mrefu, na vile nitakuwa na kuhitaji ukaweza kujibu pale kwenye 0792340476. Andika hiyo namba chini ili nitakapokuambia kwamba utume usije ukapata matatizo yote. Kwa hivyo Mungu ametenda mema na Mungu ahimidiwe na jina lake likabaki kuwa la jina ambalo halina mfano. Ndio maana nakutafutia hapa kibao cha anaitwa nani? Anaitwa Lady B, damu Yesu yazungumza mema. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunaposherehekea siku ya kina mama, na naona kujua unamtakia mama yako siku njema ya kina mama ukiwa upande gani, labda ukataja jina lake la mama yako pale kwenye 0792340476, na vile vile hapa kwenye comments unaweza kumtaja mamako na najua itakuwa kubwa tena kubwa sana. Lady B, damu ya Yesu inazungumza mema. Damu kwa nyumba zao wakati mwangamizi alikuwa kwa sababu ya damu.
Waliokosa ya damu waliangamizwa. Leo kuna damu iondoaye dhambi zote. Leo kuna damu zaidi ya waliopaka. Leo kuna damu iondoaye dhambi zote. Damu ya Yesu inazungumza mema. Damu ya mwana-kondoo inazungumza mema. Inazungumza, zungumza, inazungumza mema. Inazungumza, zungumza, inazungumza mema. Inaponya magonjwa yote. Saratani hata ukimwi, inaponya magonjwa yote. Waliokosa damu ya Yesu inawakomboa.
Damu ya Yesu inaleta amani.
Kitu safi kabisa kutoka kwake Lady B. Anasema damu ya Yesu inazungumza mema. Indeed, damu ya Yesu ya Kalvari inazungumza mema, inazungumza mambo ambayo damu yoyote ile haiwezi ikazungumza. Mungu akinena kupitia kwa damu yake, hakuna mtu ambaye anaweza kupinga. Na leo hii nakutangazia kwamba na wacha Mungu akapata kunena kupitia kwa damu ya mwanake Yesu Kristo katika maisha yako, ukapata kusimama na kuangaza, kwa maana Mungu amekuambia kwamba rise and shine for your light has come and your glory is near. Basi Mungu akapata kuhimidiwa na akakutenda mema, ukasimame na ukaangaze kama Hana. Kumbuka leo tunasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 11. Hivyo hivyo Bible challenge ni hivi, unajua huyu historia ya Hana. Kwa hivyo Bible challenge haiendi mbali na swali letu na mahubiri yetu ya siku. Unamjua Hana, unamjua Penina sawa sawa, na unajua mume wa hawa wanawake wawili Hana na Penina, unamjua. Basi kuna mhudumu ama mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa katika hekalu wakati Hana alikuwa anaomba kwa machozi akiambia Mungu, na mimi nataka unikumbuke. Basi na huyu akasema huyu Hana ni kama amelewa. Oh, nataka tu niambie jina la huyo mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa nyumbani ama alikuwa katika nyumba ya Mungu ama katika hekalu wakati Hana alikuwa anamuomba Mungu, na akaona kwa midomo ya Hana ilikuwa inatembea au inapepesa bila sauti kusikika. Hivyo akaona kwamba Hana amekuwa ni mwenye kuchanganyikiwa au tuseme amelewa hivi. Kwa hivyo thank you so much my brother Wisteria Blessing. Unasema good morning, I'm Wisteria tuned. Though I'm admitted in hospital, please pray for me, my friend. Oh, Father, we thank you and honor you because of my brother Wisteria Blessing who is admitted in hospital, Jehovah. Baba, tunatangaza ya kwamba mfalme, damu ya yazungumza mema, damu ya mwana kondoo, damu ya Kalvari inazungumza mema juu ya magonjwa yote, inashinda magonjwa ya corona, inashinda magonjwa yote makubwa ambayo yametingisa ulimwengu mzima. Na Baba, tunatangaza damu yako ya Kalvari ikapate mtembelea Wisteria Blessing katika hicho kitanda cha hospitali ambapo amelazwa. Yehova, ukapate kumponya na kaamuke na akasimame na akalete ushuhuda mahali hapa ya kwamba indeed Mungu amezungumza mema kupitia damu yake mwana kondoo ambayo ilimwagika Kalvari. Wisteria Blessing, I command healing upon your body, upon your life in the name of Jesus. Ya kwamba simama na kuangaza, kwa maana nuru yako imekuja na Mungu amekuangazia. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bible challenge natumia kwenye 0723340476. Na itakuwa kubwa sana, kubwa sana. Damu ya Yesu inaponya magonjwa yote na inazungumza mema. Wisteria Blessing, Mungu na akapata kukuzungumzia mema siku ya leo, apate kuondoka katika kicho kitanda. Wisteria Blessing, nitakuwa nakutafuta pale, ukaweza kunipatia namba yako na nitakupigia tupate kuomba pamoja, na najua itakuwa kubwa tena kubwa sana. Damu ya Yesu inazungumza mema, magonjwa yote, saratani hata ukimwi, inaponya magonjwa yote. Basi damu ya Zungumza mema katika maisha yako, my brother, we see a blessing, we see a blessing as your name declares you are blessed man, na Mungu atakusimamisha katika mwamba ulio imara. Usipigane mwenyewe, Mungu atakupigania.
Sio sipigani mwenyewe, napigania Baba. Sio sipigani mwenyewe, napiganiwa na Baba. Sio shindani mwenyewe, shindaniwa na Yahweh. Sio mwenyewe, napiganiwa na Baba. Sio sipigani mwenyewe, napiganiwa na Baba. Sio sipigani mwenyewe, napiganiwa na Baba. Sio shindani mwenyewe, shinda Baba. Sio sipigani mwenyewe, napiganiwa na Baba. Sio sipigani mwenyewe, sio sishindani mwenyewe. Vita sijui, vita sijui. Sema nitulie taratibu. Kuna majira vita, kuna majira kuna majira nilitaka kupambana, nikasikia sauti, nikasikia sauti, sauti imebeba ushindi, sauti imebeba. Baba yako usipambane mwenyewe na kupigania, sipigana mwenyewe, napiganiwa na Baba. Sio shindani mimi, nashindaniwa na Baba.
Oh, sio sipiganangi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Mimi sipambani mimi, pambaniwa na Yahweh.
Sio sipiganangi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Sio vita nimekataza, natetewa na Baba.
Sio sipiganangi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Sikia hapo.
Unapambana na mimi bure,
Wow.
unashindana na mimi bure. Mwenzio sijawahi jitetea, sijawahi pigania, Anajua watesi wanakutesa. Kulikuwa na Nebukadneza aliwakusanya watu wengi sana, alitaka wote wamwabudu. Walikuwepo vijana Shadraka, Meshaki, Abednego. Akawalisha moto mkubwa, akitaka vijana
Vijana wakamwambia hatupigani wenyewe, tunapiganiwa na Baba. And indeed Baba akikupigania, hakuna mtu mwenye vita kama vya Baba, hakuna. The battle is not yours but the Lord's. Mungu akamwambia Daudi, vita si vyako, vita ni vyangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaambia Daudi, vita si vyako, vita ni vyangu. Na Daudi akamwambia Goliathi kwamba ona wewe umenijia kwangu na ngao na mkuki, umejiwekea magwanda na vitu gani, lakini mimi ninakuja kwako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Atakupambania tu. Mwenzio sipigani mwenyewe,
Napiganiwa na Baba.
Tulia, tulia, atakushindia tu.
Sio sipigana mwenyewe, napiganiwa na Baba.
Jitahidi kuendelea, utashinda tatu.
Sio sipigana mwenyewe, napiganiwa na Baba. Brother Imani Brighton sema following live from Vihiga. Bwana Yesu asifiwe sana my brother Brighton Imani au Imani Brighton Vihiga iko namna gani? Sema weather iko namna gani? Je, waadhimisha siku hii ya kina mama ukiwa upande gani wa taifa la Kenya? Na vile vile unamtakia yupi siku njema ya kina mama? Basi sema na kwenye 0792340476. Nataka niweze kuangalia nani amefanya haki katika Bible Challenge. Nasema kuna huyu mtumishi wa Mungu alikuwa pale katika hekalu wakati ambapo Hana alikuwa anaomba Mungu akamuonekania. Huyu akaona kama Hana huyu ni mlevi, kwa maana midomo ina pesa, midomo inatembea ila sisikii sauti. Akasema ala, Hana kwani huyu Hana amechangiwa au Hana umelewa hadi kwa kuja kanisani ikiwa mlevi? Lakini kumbe Hana alikuwa ametembelewa na Mwenyezi Mungu, na hiyo siku ndio Hana alipata ushuhuda wa kihistoria. Huyu mtumishi wa Mungu anaitwa nani? 0792340476 and nitakuwa na kuangusha airtime shilingi 100 na itakuwa kubwa kubwa tena sana. Basi Bwana Yesu asifiwe. Twende sote katika First Samuel chapter. Thank you so much Celestine. Celestine unasema following live from Mbale, Vihiga County. Asante sana Celestine Miles ama Miles, sometimes pronunciation unajua depend na your first teacher pale ECD. So wananiambia kwamba Celestine sijui kama ni Mile ama Miles following live from Mbale, Vihiga. Basi tunasoma moja kwa moja katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 11. Sote tunatambua historia hii ya watu wawili ambayo inazungumzia historia ya Penina na Hana. Tunatambua kwamba tumbo la Hana lilikuwa limefungwa na Mwenyezi Mungu kimakusudi. Kwa hivyo na unataka ukajua ya kwamba wakati mwingine ushindi wako unaweza ukacheleweshwa kimakusudi tu, kwa sababu Mungu ametegea wakati fulani akapate kujitukuza. You know, hata adui yako anaweza akabarikiwa mbele yako ya ili Mungu amekuwekea kwamba wakati atakutendea na yako itakuwa kubwa. Sijui nirudishe Solomon Mkubwa akakwambia kwamba historia ambayo utaacha ulimwenguni itakuwa kubwa. And you know, katika maisha yetu kuna hao kina Penina. Wakati wanaona mambo yako hayapo sawa, hayaendi sawa, utasikia wanakuchekelea, huu anafanya moka, sasa mbona Mungu asimtetee? Lakini simama brother kama Shadrach, Meshach, Abednego, ukapata kama tunamwabudu Mungu aliye hai na Mungu atakutendea. Mtu wa nne ataingia katika moto na atakusimamisha Kabisa. Kuna mtu hapa ameniomba kibao cha Elijah Oyelade, Glorious Lord ama Glorious God. Kutafutie. Thank you so much. Imani Breakdown na kutafutia kibao hicho ukapata kuburudika pamoja na mwingine hapa alikuwa ameniomba cha Number One African Praise. Nitakutafutia hicho nikiondoka, tutacheza pamoja tukilisifu na kulitukuza jina lako. Kumbuka ni muda wa takriban dakika 5 nikapate kuondoka hapa. Kwa hivyo nataka tukasome pale Samueli, First Samuel, twende pamoja First Samuel 1:11. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapomupa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kwake. Ikawa hapa alipodumu kuomba mbele za Bwana. Hapo sasa sitasoma kwa maana karibu nitakwambia jibu la Bible Challenge. Taruka pale. Basi alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake ilikuwa inaonekana kama ya anena, sauti isisikike. Kwa hiyo Dash alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Dash akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai. Kwa hivyo ni rahisi ukitaka kupata jibu la Bible Challenge na pale soma na mimi. Hata sikujua kwamba litajitokeza hapa. Kwa hivyo wakaondoka asubuhi na mapema wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwa huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, Bwana akamkumbuka. Oh, Elkana akamjua mkewe Hana, Bwana akamkumbuka. Basi hapo tu wanajua maana ya Elkana akamjua mumewe Hana, mkewe Hana, samahani, na Bwana akamkumbuka akampatia historia. Kitu kimoja ambacho napendezwa na Hana ni kwamba alijua kile ambacho alikuwa anakitaka. Hakwenda kuomba mtoto, alienda kuomba mtoto mume. Sijui kama umesikia pale, aliomba mtoto mume na akasema, ukinipa nami nitamleta kwako, wembe usimpitilizie hata kichwani pake, na basi atasimama na kukutumikia katika nyumba yako. Sema nami kwenye 072326 34, sorry, 0793400476. Jibu la Bible Challenge hivi nauliza, huyu mtumishi wa Mungu alikuwa hekaluni wakati Hana alikuwa akinena kama mlevi, alikuwa anaitwa nani? Wakati Hana alionekaniwa na Mwenyezi Mungu, huyu alikuwa anaitwa nani? Nataka nipatie chake Elijah Oyelade, Elijah Oyelade, Glorious God. Alafu kiufupi tu, kiufupi, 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 alafu itakuwa kubwa kubwa sana. Then nikiondoka itakuwa pia hichi cha takuwa na kutafuta number 1 African Praise Team na itakuwa kubwa sana. Thank you Celestine, thank you Dorothy Tunduli, thank you Mane Brickton, thank you Sida Blessing, thank you Christopher Koth, thank you upcoming journalist Stephen Wanyonyi, thank you so much. Nasema Homa Bay iko ndani kabisa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kibali, kwa sababu ya ushindi. Muda umezidi kunipa kisogo na nitakuwa naondoka ndani ya studio katika muda usiokuwa mrefu. Basi kanganga sijaona mwenye kujibu hivyo, basi na mimi nitakuwa naondoka panapo majaliwa.
Glorious God, beautiful King, excellent God, I bow before the throne. Glorious, beautiful, excellent.
before your throne, Lord. Mungu mwaminifu na mkuu katika maisha yetu, na tumeshuhudia ukitutendea, tumeshuhudia ukitupigania. Sasa we see a blessing, unasema amen kabisa, na we see a blessing, ninakutamkia baraka. 0703, naona ujumbe wako umeingia pale, lakini huyu wa 0797 namba yako inaisha na 10, bado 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 hujapata. Alafu huyu 07 07 kidogo pale wa 07 0703 inaisha iko sawa bado. Huyu wa 797 bado. 0722 inaisha na 49 bado, unasema okay, bado bado. Alafu huyu wa 0759 inaisha na 4, aha, bado bado bado. Na kumbuka tunaanza na Bible, kuna neno Bible question na Bible challenge, na huyu nani wa Bible challenge na huyu mwingine ni nani. Kwa hivyo nafikiri muda wangu wa kusepa umeweza kufika, na ningependa kufanya virago kwa sababu nina ibada ambayo ninakushiriki siku ya leo, na nataka nikakuache kwa sasa, lakini nataka nikutangaze mshindi wangu wa Bible question, Bible challenge 0703 na yako inaisha na 73. Bible question, kuhani mkuu Eli. Ukweli kabisa alikuwa ni kuhani mkuu Eli. Kwa hiyo baada ya hapo nitakuwa namtafuta kwa njia ya simu, najua labda ananisikiza. Nitakuwa namtafuta kwa njia ya simu tukapate kuona jinsi atapata zawadi yake na ataconfirm hapa yeye mwenyewe kwamba alipata au na kutafuta hiki cha number 1 African Praise na nikapate kusepa. Hey brothers who are tuned in, Mungu akawabariki sana. Wacha tukasherekee tukamsifu Mwenyezi Mungu hapa na kibao hiki cha sifa, kisha nitakuwa naondoka katika mtambo na nitakuwa nakuombea uponyaji na kuombea ushindi na kwamba Mungu akutie nguvu. Tunataka kumchezea Mwenyezi Mungu, nataka kufurahia Mwenyezi Mungu kwa sababu ametenda makuu. Thank you so much for tuning in. Wacha tukasherehekee, tukamsifu na kudance hapa jinsi ambavyo tumepewa uwezo, alafu mambo makubwa sana. Popote ulipo, kama unanitazama, waweza cheza kidogo tu na hawa number 1 African Praise Team. I will praise my Lord.
I will praise him every day. I will the Lord.
Atakukumbuka kabisa. All the nation come and praise Jehovah, kwa maana Mungu ni mkuu na ni mwaminifu. Akisema atakutenda, atakutendea, hawezi akasahau. Oh.
Let us praise my Father. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Let us praise Jehovah. Praise the Lord. Glory be to the Lord.
Hallelujah.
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 Come and see. Baba, I thank you. You are too much. Come and see.
Come and see what the Lord has done. Come and see the Lord has done. Oh, come and what the Lord has done. Kuja ujione Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yetu, ametutendea kama si kwa upande wetu basi adui angetumeza tukiwa wazima. Lift him up, lift him up, lift him up. Lift him up.
So lift him up. So lift him up.
Jehovah has the final say. Way where there is no way. Jehovah has the final say.
Jehovah, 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 Jehovah.
Oh. Mambo mazuri sana. Alpha Busolo from Bungoma, glory. Unasema glory glory God. Ah, umekuja kuchelewa my brother Alpha. Ah. Unakuja tu wakati mambo yamekuwa mazuri sana na nimetaondoka. Kufikia hapo sina la ziada, na kumbe Mungu akakutie nguvu. Wale ambao ni wagonjwa wako hospitalini wamelazwa, may God do you good. Mungu akusimamie, akuponya, akakuwe daktari wako ukapate kuondoka pale, maana sickness is not your portion. Mungu akulinde, Mungu akusimamishe na ukapate kuponywa. Wale ambao muna safari mbalimbali, mnakwenda mbali, mnasafiri, basi safari zenu ziwe njema, msafiri salama, mfike salama, na utukufu wa Mungu ukarudie yeye. Wale ambao wanaenda kanisani kushiriki kanisani na mnashikilia huduma ama mnashikilia sekta mbalimbali katika kanisa, wacha Mungu awatende mema katika hiyo huduma, neema ikaongezewe kwenu, ili mnapohudumu mkahudumu katika njia ya kipekee ambayo inapendeza Mwenyezi Mungu. So nataka kuondoka now. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Mwendo wa 0703. Okay, nina mshinde hapa. Come and say hi to my people.
Huyu ni kama alikuwa na ndula. Kuja kuja kuja, kama say hi. Ambia watu hi, ndio mshindi wangu huyu, sina haja, sina shida na yeye. Nitakuwa naenda kumpatia tu pale voucher tu yenyewe, scratch card yenyewe, akapata kubariki pamoja. He has been a blessing to me. Amekuwa ndugu yangu wa karibu. Huyu ndiye Shadi amekuwa nimesema nitaona, lakini kidogo. Ah, Shadi.
Yes.
Karibu karibu tu kidogo, naona umejiandaa kabisa, unataka kuondoka kuelekea kanisani.
Yeah, namshukuru Mungu.
Yes, Shadi.
Yeah. Hivyo kwanza nashukuru pia watazamaji wetu kwa sababu they have been blessing for us. So tunawaombea Mungu awazidishie baraka sana sana. Kwa hivyo naomba radhi kwa sababu leo ningekungeni, lakini kidogo naelewa mambo na mitambo ya wangu ikawa ijamalizika vizuri. Na hivyo nawaahidi kwamba itakapotoka wataicheza, wataisikia.
Amen, amen. Asante sana Shadi. Tuonyeshe tu hiyo wimbo wako. Kionjo tu. Wewe mwenyewe tu.
Ni okay, niimbe tu.
E, imba tu.
Okay, wimbo unaimbwa hivi. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, Bwana Yesu wewe tu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Mkombozi Bwana ni wewe tu. Yeah.
Inakaa tamu kabisa, mbona umeichelesha, lakini najua kwamba when the right time comes Mungu afanye vitu itakuwa sawa na tutaweza kushiriki pamoja wewe pamoja na hiyo wimbo na mtazamaji wetu ataweza kufurahia sana. Mimi na la ziada basi, kwa sasa Mungu akulinda akakupiganie. Tukutane tena. By the way, tutakuwa tunahama labda Jumapili ijayo hatakuwa hapa, lakini tutakuwa na hii show yetu lazima itakuwa, lakini huenda haitakuwa hapa. Kwa hivyo Mungu akulinda, kubariki. Wakati mwingine tukutane mahali hapa.
Jehovah.